Okay. Welcome back to my YouTube, Mteule Channel TV. Subscribe, like and comment. And for those who support me, congratulations, may God bless you. I appreciate your support to my channel. Mungu awabariki, awatie nguvu. Hakika, nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu. So today, watu wa Mungu, tunaenda kujifunza. Nimewaambia channel yangu ni kujifunza tu, kujifunza kuhusu Biblia, kujifunza how to stay, vile ambavyo tunaweza tukaishi katika Ukristu, vile ambavyo mambo kama hayo. Nitakuwa nawaletea mambo kama hayo moja kwa moja, na naomba tu support yenu. Wakati mnanipa support, hakika ninashukuru sana. Mnafanya nasimama, ninajitia nguvu, kumbe kuna somebody hii mafunzo inamuelimisha mahali ama inamsaidia. So leo ningependa kufunza kuhusu rafiki. Kwanza, rafiki ni nani? Rafiki ni yule mtu ambaye mnakaa pamoja, mnakula pamoja, yani yule mtu ambaye umetrust. Rafiki. Kwa upande wangu, mara nyingi sana watu wengi tumeweka trust kwa mwanadamu ambaye ni rafiki. Unamweka trust kwake, unamwambia mambo yako ya ndani, mambo yako ya siri. Ni ule mtu kweli anajifanya ni rafiki yako, rafiki yako, rafiki yako. Unamwelezea kila kitu. Kama ni changamoto, kama ni hali ambazo unapitia, unamwelezea kila kitu. Haujuangi ya kwamba kuna siku huyu mtu atakuja kukusaliti. So ninaomba ama ningependa kuongea hivi. Kama mwanadamu, the only friend that naweza nikakwambia huyu ni rafiki ambaye hawezi kusaliti ni Yesu peke yake. Hiyo ndio kitu nimejifunza katika ulimwengu. Yesu peke yake is the friend that hawezi kukusaliti kwa jambo lolote. Yesu hawezi kukusaliti. Wakati unaona mambo yako umeshinda ku hold. Kweli inafikanga sometimes uko na mambo, yani unapitia, una go through a lot. Unashindwa utafanya nini, utamuelezea nani ili upate kukua mwepesi. So tunachukua ile hatua ya kuchukua marafiki, unaanza kumwambia rafiki, mimi niko hivi, napitia hivi, eh? Manake umemtrust yule mtu, unajua kweli huyu mtu anaweza kukusaidia kwa moja ama mbili, anaweza kukusaidia kwa mawazo, anaweza kukuambia no, fuata hii njia. But that is not the way. Hiyo sio njia. Je, njia ambayo tunastahili tufuate kama Wakristo ama wewe mtu personally, hata uwe umeokoka uwe hujaokoka, uwe Muislamu, mtu yoyote yule, Mungu ama Yesu peke yake ndio unastahili kupelekea shida zako. Huyo ndio mtu najua hawezi kukusaliti. Huyo ndio mtu najua anaweza akakupa njia katika zile shida ambazo unapitia. Huyo ndio mtu najua kwamba anaweza kukusimamisha. Lakini mwanadamu utamuelezea, mtalia nyote hiyo wakati, lakini ukumbuke ndani yake kuna roho ya unafiki. Kuna roho ya unafiki. Wakati uta step out of that place, yale yenye ataongea kwa ajili yako ni makubwa sana. Ataongeza na mengine yenye hauko umeongea. Kwa hivyo there is no true friend in this world. The true friend is God, is Jesus. Hao ndio marafiki wa kweli. Mwanadamu si rafiki. Yule mtu ambaye unakaa naye karibu si rafiki. Yuda alikaa na Yesu karibu akakuja kumsaliti. Alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Kwa hivyo usidhamini mtu yoyote katika maisha. Ukiona ya kwamba huyu nikimpelekea shida zangu atazihandle ama anaweza kunisaidia, no, is only God. Mungu peke yake. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo tuweke trust yetu kwa Mungu. Shida zako zozote mwachie Mungu, mwelezee Mungu, nenda kwa magoti. Uko na challenge, uko na hali si hali, unaona umefika mwisho. Biblia inasema kwamba mahali ambapo unaona umefika mwisho, hapo ndio Mungu anachukulia hatua.
Kwa hivyo ukiona umefika mwisho, usijaribu. Unajua wakati utaenda kwa rafiki, rafiki atakwambia no, wacha tuende kwa mganga tujaribu. Mwingine atakwambia no, fanya hivi na hivi na hivi. Mwingine atakwambia hapana, fanya hivi. Sio, yani marafiki ni marafiki wale wale, ni marafiki wasaliti, ni marafiki wanafiki. So the only friend, my friend, my dear sister, my dear brother, the only friend that you can trust is only God. Ukiona hali zimekuwa si hali, go to the knees. If you are a Muslim, mnajua venye mnasali. Me, I'm not a Muslim. This is the dressing the way nikiwa kazi. Mimi si Muislamu. Unajua vile ambavyo unaswali, nenda mlilie Mungu wako shida zako. Usimlilie mwanadamu. Mwanadamu ni yule yule. Mimi na wewe ni sisi, ni wale wale tu ambao tumeumbwa tu. Tumeumbwa tu. Na sisi tuna madhaifu yetu. Kuna mtu hata kuficha neno kwa dakika 2 haezi. Wakati utamwelezea tu hivyo, ataanza kustep one by one akielezea. Na wewe umeenda pale kwake kwa ajili akusaidie. But wakati mtaongea, muongee, mulie, mkule pamoja, akujue in and out. After that ataanza kukuexpose. Itakuwa sasa ni habari. Ukienda kwake, mtu akienda kwake, unaona fulani ako hivi na hivi. Yaani haiwezi kuchukua ule uchungu akajisikia kama yeye mwanadamu vile ambavyo mwenzangu anasikia. Wacha na mimi nimsaidie, hata tusaidiane kuomba, tusaidiane kulia. No. Mwisho wa siku atakuja kukusaliti. Na ataongea maneno yenye haukuwahi sema. Wataongeza maneno yenye hata wewe mwenyewe haujui. Wakati utasikia haya maneno uta end up to pressure, ulcers. Maana ameongea maneno yenye haujui. Umewekewa maneno zaidi ya maneno. Kumbuka uko na stress, umeenda kumuelezea, amesambaza, ameongeza maneno. So, my friend, tumtrust Mungu. Mungu ndio rafiki yetu. Mungu ndiye anaweza kukuhold. Mungu ndiye anaweza kukuhug. Mungu ndiye unaweza kukula na yeye kwa sahani moja, ukamwambia shida zako zote. Hakuna siku atakusaliti. Hakuna siku Mungu atakusaliti. Hakuna siku Mungu atakudisappoint. Hakuna siku huyu Mungu ataanza kukusema kwa watu. Hapana. Sisi wanadamu mara nyingi tunakosea. Tunakosa kupeleka hoja zetu kwa Mungu, tunapelekea wanadamu. Ndio kwa maana siku zote tunakuwa disappointed na maisha. Ndio unaona siku zote tunakata tamaa na maisha. But there is only God. Mwenye wakati unaenda kwake hautakuwa disappointed, hautakata tamaa. Hautakata tamaa. Mungu atakuencourage. Mungu atakuencourage. Mungu atakupa njia na atakusimamisha. Hata sometimes umekosa labda unaona si, yani umechoka hata ile kuomba, chukua Bible, soma. Hiyo Bible itakuencourage. Itakuencourage. Nimesoma mambo mengi katika ulimwengu. Don't trust anybody. Usimtrust anybody. Don't and ever trust only God. Trust the living God. Trust Jesus, not a human being. Not a human being. It's only God who will handle your problem, who will handle your case, not a human being. Mwingine utaenda kwake kuambia twende kwa waganga, maana una shida, utafanya aje? Amekuadvise twende kwa waganga, anaona mganga ndio solution. Tumtrust Mungu. Tumtrust Mungu. Mungu ndio rafiki wa pekee. Mungu ndiye anaweza kushika mkono wakati una shida, wakati umegwama, wakati umewekwa katika shimo. Mungu ndiye anaweza kukutoa. Mubarikiwe sana. Wacha to meet kwa pale comment section. Nashukuru sana kwa support yenu. Thank you. Bye bye.